Hivi punde. Lakini kwengineko, kwenye taarifa inayofungamana na kifo chake Magufuli ni kwamba Tom Mboya Ngaga anayetambuliwa na jina lake la sanaa kama Atomy Sifa ndiye mwanamuziki pekee Mkenya ambaye aliimba wimbo wa kumsifu Rais John Pombe Magufuli alipokuwa hai. Wimbo wake ukimsifu mwendazake kwa utendakazi wema na uongozi uliobadilisha sura ya Tanzania. Bidii yake katika huo utunzi kumpa shilingi milioni 6 za Kenya kutoka kwa Magufuli.
Mame, tunamkaribisha Rais mpendwa John Pombe Magufuli. 1, 2, 3, 4. Watanzania.
Ni utangulizi wa aina yake ule unaodhihirisha wazi jinsi mwimbaji alivyompenda mwendazake Rais Pombe Magufuli. Kama msanii kutoka Kenya ambaye wakati huo alikuwa mkimbizi, ni bayana kuwa alikuwa na sababu nyingi za kufanya utunzi wa aina hii. Takriban miaka miwili baada ya kuweka video hii kwenye mtandao wa YouTube, nimefika hapa katika mkahawa huu alioujenga na fedha kutoka kwa mikono ya Rais Magufuli aliyempa shilingi milioni 6 ya Kenya. Ni vipi walikutana?
Kupitia OCD. Alipata nyimbo na akatoa agizo niende ni perform hiyo nyimbo kwenye baa yake ambaye ni klabu yake inaitwa Chato Beach Resort. Na hiyo ndio ilifanya kama alikuwa nyumbani ndio tukaonana naye.
Hiyo ikiwa ni mwezi Machi mwaka jana, wakati makali ya COVID yakianza kuenea katika nchi za Afrika. Japo alitaka kupiga picha na Rais Magufuli, rais mwenyewe alikataa.
Tulikaa 30 minutes kwa sababu alikuwa anakimbia Dodoma. Tulikaa 30 minutes. Akaniambia wewe ni kijana mkakafu, yani mkakamavu ya. Unajua Kiswahili, unaelewa Kiswahili ya Tanzania sasa. So akaniambia keep it up, endelea. Na pia tuliongea mpaka Kijaluo, hapo ndio nilijua rais kumbe alikuwa anaongea Kijaluo. Anaelewa kabisa vizuri sana. Alikuwa anaongea na mimi mpaka anaongeza na Kijaluo, omera, ibiro limo ai, iwera mamit, aeri.
Anasema kuna wale walikuwa tayari kuchukua maisha yake ndiposa akatorokea nchi jirani ya Tanzania.
So watu wa upinzani hawakuipokea vizuri, lakini uzuri ya Watanzania si eti mtu anakupiga juu umeimba huyu ama umesifu huyu. Hiyo ni kitu naona Kenya peke yake. Ha? Walikuwa wanaongea kwa umbali, wanasema nyewe umeimba huo mtu, lakini tunaenda kumtoa. Hatumpendi. Watu wa upinzani wale wanakuwa na, kwa sababu mimi Tanzania niko na fan kubwa wote, hata hao mapinzani wanapenda mziki yangu, lakini ya Magufuli walipinga kiasi, lakini baadaye wakakuja wakasema yenyewe huyu jamaa analeta mali kwa wafukara. Wakakuja wakapenda hii nyimbo. Mpaka sasa hii kuna jamaa alitoka hapa siku mbili, manager wangu wa Tanzania akaniambia sasa nyimbo ya Magufuli ni ulioimba ndio imeshika sana Tanzania sasa hii.
Kevin Ogutu, KTN News.
Na mtazamaji, na sasa turejelee taarifa yetu kuu ambapo